Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, timu pinzani bwana, pamoja na watu wengine ambao hawampendi Tanasha wanajiongelesha maneno ya kutia huruma eti kisa Tanasha kuondoka kimya kimya bwana.
Mm. Okay. Mm. Yaani sio wanataka ondokeje, kwa sababu kama mtu alikuja kimya na tukupewa taarifa yote leo kwa mwana tu ashafika na ameshafika airport, baadaye kwa Mondi na kuondoka hivyo, lazima singetaka taarifa kwamba mimi nataka naondoka, si nifanye fanyeje, akutoa taarifa.
Wakati kipindi anakuja kututaarifu.
Kwa hiyo alichokifanya mimi naona tu ni ipo sahihi. Alafu wakati mwingine kuna watu wengine hawapendi mambo ya kiki, hawapendi ile attention ya watu, yaani uanze kumsonga songa, Tanasha anaondoka ili weje, kwa sababu kisha
Lakini sometimes pia no, unaweza ukarogwa.
Wakati unajua, yeah, of course sometimes pia aga mtu anacheza na machale yake, mwambiaje wewe ukishakubali kuruhusu watu hivyo, wakati mwingine wanakutia hata manuksi njiani kule, unakuja unapata matatizo. Kwa hiyo Tanasha ameondoka, lakini imekuwa story kubwa sana kuonekana kashafika Kenya airport kimya kimya, halafu sema yeye wanashangaa, jamani, mbona imekuwa hivi ghafla?
Kimya kimya.
Yeye ndo alikuja hivyo na koko na kudi atarudi hivyo hivyo.
Ameondoka hivyo. Sasa huyu hapa akasema kwamba hatimaye Tanasha ameondoka Tanzania, akaziba mdomo kwamba he, mdomo koma. Huyu hapa akasema kwamba kimya kimya, he, kama alivyokuja bwana. Da eti akasema da eti hatimaye. Kwa sababu kwamba kazi na Nandy hatimaye imekwisha, mpe hai Selina wa movie. Kwa sababu kwamba nani kamsindikiza airport huyu mama? Kwa sababu kwamba it doesn't matter. Kwani kusindikizwa ndio nini? Huyu mwanamke ni anajitambua bwana. Kwa sababu kwamba umenishinda tabia. Si alisema atakutana na mama Dylan. Sasa mbona hatujasikia wala kuona wakikutana? Sijapenda kwa kweli walai. Kwa nini T anatudanganya? Kwa sababu kwamba amekutana na Nandy na bado hajaposti. Utajuaje sasa?
Kama alikuwa amekuja kwa Nandy na tujaona picha na Nandy, halafu mpaka na halafu na kama kwa Nandy, kwa hiyo maana yake hata pia kwa Mobeto pia.
Na tujaona hadi hivi picha na Nandy, na alikuwa amekuja kwa Nandy. Yaani yule ambaye hakutuambia amekuja kwa ajili yake ndo picha zimesambaa.
Yeah.
Kwa sababu kwamba hivi alitumbuiza jana kweli huyu mama. Akasema jana alikuwa Mombasa, angetumbuiza angekuwa Mombasani kweli. Kwa sababu kwamba kimya kimya tena kama alivyokuja du. Kwa sababu kwamba kukanwa hadharani si mchezo bwana. Lazima asepe kimya kimya.
Kwa watu wanakataa. Sasa yeye mwenyewe si alikuwa unajua uzuri wa kwamba ni kwamba hakutangaza kwamba mimi nimekuja kudiana na Diamond. Alicho yani mara ya kwanza kabisa anashuka airport anasema kama nimekuja kufanya kazi na Nandy.
Kwa sababu kwamba sasa zamu ya Dylan imefika. Woyo Father Abraham kwenye ubora wake bwana. Kuna kwa sema kwamba we hata kwenye tamasha hajahudhuria huyo mdada. Kwa sababu kwamba baada ya kukaa kwamba baada ya kaka mkubwa kutangaza yupo single, maskini kaamua kuchapa mwendo.
Amechukua kama vile point ya watu ya.
Eti kwamba eti Diamond eti baada ya kusema eti yupo single, eti mdada watu akaamua kuchapa hata bila kuaga.
Baada ya kusema kwamba mimi Kwa maana yake watu wanaamini kwamba Tanasha alikuwa amejileta kwa ajili ya Mondi. Lakini mtu ashaga move on, hawezi akarudi kweli. Yani maana yake kichobaki tu ni kulea mtoto wao. Kwamba akitaji pesa anaweza kapata kutoka Mondi, akitaka nini anapata. Sasa nyinyi watu mjitungia mambo.
Sasa kwamba baada ya anasema kwamba kimya kimya na ghafla sana jamani, kwani usiku kilitokea nini? Kwa sababu kwamba mbona kimya kimya hivyo jamani, imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba ni huzuni kwa kweli. Kwani kumove on shingapi? Eti ni shingapi jamani? Kwa sababu kwamba chezea mauno ya Mondi wewe, kaondoka zake bila taarifa. Kwa sababu kwamba maskini mnavyomsema mwenzenu, kama alikuja kwa ajili ya kutoa video yake na Nandy je?
Na ndo issue kubwa ambayo ilimleta huku. Na mtoto kawa ni la ziada.
Kwa sababu kwamba aende tu aepukane na hizi drama drama za Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba baada ya kuwekewa tension ya wiki hii hatimaye amerejea 254. Ameacha kijana wa watu aendelee kuwa single, ila msijisahaulisha, alisema yeye ni rijali hawezi usingo. Sasa sijui, sielewi inakuwaje hii.
Kwamba anasema kwamba siwezi nikakaa miezi miwili mitatu mimi sijakutana na mwanamke, haiwezekani.
Hivi Diamond alisemaga mwenyewe kwa Zari pale.
Kwa maana yake
Hivi sasa kama anasemaga hivyo, huu single unakuwaje huu?
usingo maana yake ni kwamba hana mtu permanent. Yaani hana mtu ambaye ni permanent ile nafunge chapa ilale.
Ni kama tu mimi, ni kama mimi ambavyo nipo single.
Kwa sababu kuna mke ndugu yangu au leo tena uko single?
Eh?
Kumbe ishakawaambia hivyo. Watu kesho.
Kwa ni zile kwamba unakuwa una mtu permanent, ila unaweza kuwa hata na ile unasemaga mchepuko. Sio wengi, mmoja tu labda hata anakujaga, lakini sio yani na muda wote naye anapepea, akizingua anaondoka. Unakuja na mtu mwingine, unatafuta mwingine tena. Kwa hiyo maana unakuwa mimi nipo single, sijaoa, sina mchumba, sina nini, unasema nipo single.
Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Watanzania hapana aisee, mna midomo sana, chuchunge nyuma. Yaani amwezage kukaa na neno yani. Kwa sababu kwamba wacha arudi Kenya, Diamond kashaanza singeli, siku nyingine ampe mbochi awapeleke mtoto wa Tandale. Ana maana gani?
Mwingine.
Ampe mbochi awapelekee mtoto wa Tandale. Okay, huyu ana maana kwamba wacha tu arudi, siku nyingine Tanasha atampa mtoto mfanyakazi awapelekee wa Tandale.
Okay.
Mwingine anasema kwamba kashachoka mara hii tu, chezea mama mkwe wewe. Kwa sababu kwamba single Diamond si mchezo bwana. Kwa sababu kwamba safari njema, kwa sababu kwamba welcome home mama. Kwa sababu kwamba sasa akakae asikilize kama akotoa mziki atasapotiwa na baby daddy wake. Anasema kwamba apendi watoto wa kike wafanye music. Huo muziki wa wanaume watupu sijui ingekuwaje ise. So huyu hapa anasema kwamba sasa Tanasha akatoa wimbo aone kama atasapotiwa na baby daddy wake.
Kama angalia kauli ya Mondi kama Diamond.
Diamond anasema apendi kusupport watoto wa kike. Sasa sijui huo muziki bila watoto wa kike wa wanaume tupu ingekuwaje?
Bila watoto wa kike ingekuwaje? Ungependeza kweli?
Mwingine anasema kwamba hatujaona kusindikizwa bwana, vipi?
Watu wanataka tu wataona tu.
Anasema kwamba huyu atakuwa ameondoka na mimba wewe.
Mimi lazima najua amesindikizwa tena. Maoni yao, mitazamo.
Kwa kama ameondoka na mimba tutegemea mwezi wa ngapi kujifungua?
Sijajua utakuwa mwezi wa ngapi, sio wa 9.
Leo mwezi wa kwanza, wa 10.
Leo mwezi wa kwanza, wa 10. Hana mimba yule bana, anaweza akapata mimba kizembe hivyo. Yuko makini.
Mwezi wa kwanza.
Unajua Tanasha na, kama ile mimba ya kwanza NJ aliweza aliposema kama hivi kujua yani ilikuwa kwaje, unaona? Halafu bado ukiangalia mtu ana malengo ya muziki wake, anataka afike mbali kimuziki. Halafu na yeye akubali. Maana alijifunza mwanzoni kwamba da huko kuna kitu kinabadilikaga, unajikuta mambo yanabadilika, siku zinabadilika, unajikuta unabeba mimba. Halafu kwa muda uliokuwa amekaa wiki moja hii, mimi naamini kwenye hii wiki moja hii kuna siku ambayo pia inaweza kuwa ni hatarishi kwake, ambayo imetokea hata katikati hapo nini. Kwa hiyo mimi naamini alikaa makini sana. Mimba mimi sitegemei kumuona na mimba. Sitegemei.
Lakini unaweza kukuta na mimba.
Sitegemei mimi, lakini kwa mimi labda na mimba lakini sijui.
Unaweza kukuta na mimba sasa. Bwana, kwa comment yako hapo chini na sita pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.